Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kiundani zaidi. Ukitaka mahesabu ya michezo, ukitaka historia ya michezo, ukitaka takwimu za kimichezo, hapa ndipo mahali pake. Tupo na mchambuzi nguli kweli kweli, huyu ni George RWECHUNGURA, anakwenda kutupitisha katika mechi ambayo inataraji kuchezwa siku ya Ijumaa baina ya Simba dhidi ya Al Ahly ya kutokea kule nchini Misri. Tunakwenda kuiangalia mechi hii itakuwa ni mechi ya namna gani? Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. George, vipi?
Shwari Kama kawa.
Inakuwaje ndugu yangu? Bwana, mtahani kumekuwa na kelele nyingi sana na hamasa imekuwa ya hali ya juu.
Leo
Nikijaribu kumwangalia Ahmed Ally, nimeona kila mtaa yeye anakuwa anaushika na anasepa na kijiji kweli kweli kuelekea mechi hii ya Simba dhidi ya National Ahly. Hii mechi wewe kwa mtazamo wako unaitazama itakuwa ni mechi ya aina gani?
naweza nikasema kwa mara ya kwanza Simba wanaingia wakiwa first team katika hii game. Wanaingia first team kwa sababu katika matokeo ambayo amekuwa anayapata hapa nyumbani dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly. Simba hajawahi kupoteza mbele ya Al Ahly akiwa katika uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Mara ya mwisho alitoa sare ya 2-2 katika African Football League na Simba hawakufungwa katika African Football League.
Ndio. Ndio.
Sare ya 2-2 nyumbani, sare ya 1-1 ugenini, wakaondolewa katika michuano kwa sheria, kwa maana ile goli ya ugenini ndio ambayo limepitisha Al Ahly kwenda katika hatua iliyofuatia ya michuano mipya ya African Football League.
Ndio.
Hii ni advantage ambayo Simba amejitengenezea, sio kwa bahati mbaya.
Ndio. Ndio.
Ni wameutafuta ukubwa, wamefanikiwa kufika katika hiyo level na ameweza ku maintain pia, sio kufika tu, lakini amefika na maintain.
Ndio. Ndio.
Huu ni msimu takriban msimu wa nne wanafika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameshafika pia robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kupambana na Orlando Pirates.
Ndio.
Na mara zote wamefika hapo wanaondolewa kidogo. Na last time kama utakumbuka msimu uliopita walitoka kwa mikwaju penalty.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Simba wana hatua chache, wamebakiza hatua chache kufikia malengo yao ya nusu finali.
Ndio. Ndio.
Na jambo linawezekana na sio mbali sana, inawezekana hata msimu huu pia linawezekana.
Ndio. Yes.
Na kuwezekana kwake ni kwa vipi? Kwanza kabisa kuhakikisha wanakubali kupita katika njia ambazo sio kuzipita.
Ndio.
Kwa maana kwamba katika michezo yote ambayo Simba amecheza hapa nyumbani, wao wanakuwa ni second team.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Al Ahly wamezidi Simba katika chochote kile, yaani kwenye kila kitu, katika ubora wa wachezaji, katika gharama za usajili, katika uendeshaji, yaani kwenye kila kitu Simba amezidiwa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wamekuwa wametoa respect kwa Al Ahly na baadaye kukubali kwa timu ya pili, kwa maana kuwa kukubali kutumikisha zaidi napata matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa katika mchezo huu wa kesho kutwa Simba wakiendelea na hiyo, kwa maana kwamba kubali kuwa second team, wasubiri kitu ambacho Al Ahly wanataka kufanya, then wao waje kureact, kuna kitu wanaweza kukipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nimejaribu kuangalia kikosi cha Al Ahly, kuna sehemu kuna madhaifu, lazima tuseme ukweli.
Ndio. Yes.
Al Ahly wamecheza na Yanga, walikuwa na Yanga katika kundi moja la ligi ya mabingwa, hawakushinda hapa nyumbani, walitoa sare 1-1, walienda kushindia Misri.
Ndio. Ndio. Yes. Nyumbani kwao.
Hii ni advantage kwa Simba, kwa maana kwamba msimu huu Al Ahly anakuja mara ya tatu, amekuja kucheza Africa Football League na Simba hawakushinda, wamekuja kucheza na Yanga katika ligi ya mabingwa hawakushinda.
Ndio. Ndio. Yes. Yes, hajapata ushindi. Yes. Hakushinda. Ndio. Ndio.
Hiyo yote ni sehemu ambayo Simba anaweza akachukulia kama sehemu ya kufanya research, kwa maana kwamba walikutana wao na Al Ahly, wakutana pia na Yanga na hakuna mabadiliko yote ambayo Al Ahly ameonyesha.
Ndio. Yes.
Kitu cha kwanza, udhaifu wa kwanza ni katika swala zima la wale wachezaji ambao key players, umri kusogea.
Yes.
Tunamwongelea Al-Maluli mlinzi wa kushoto ambaye amekuwa msaada mkubwa anaonyesha mabao.
Ndio. Ndio.
Unamwongelea pia Percy Muzi Tau au ni age go.
Ndio.
Unamwongelea pia Mahmoud Karaba mshambuliaji ambaye anaongoza safu mshambuliaji pale Al Ahly.
Yes. Yes.
Hao wote ni age go na ndio wachezaji naweza nikasema ndio wachezaji ambao kwa Al Ahly ni backbone ya timu.
Yes.
Utamwongelea pia Imam Ashour ambaye juzi timu yake taifa kwenye FIFA friendly game alipata majeraha ya bega.
Yes. Yes.
Nafikiri hatakuwa sehemu ya mchezo. Lakini pia Aliou Dieng pengine pia
Hii sio mind game kweli?
inawezekana ikawa mind game. Inawezekana ikawa mind game. Lakini pia inawezekana ikawa ndio uhalisia.
Okay.
Kwa sababu tuliangalia mchezo kati ya Misri, mchezo ambao Imam Ashour aliumia. Inawezekana ikawa mind game kama kwa jinsi huko duniani pia wanafanya hivyo. Lakini hata katika uhalisia ukiangalia wanapokutana Simba na Al Ahly ni timu ambazo naweza nikasema zinawezana, isipokuwa ni tofauti tu Ya mabao, kwa maana zote huwa zinafungana.
Yes. Yes.
Hakuna mtu ambaye kashapata ushindi katika ardhi ya mwenzake.
Ndio.
Hiyo ni advantage.
Yes.
Kwa Simba kama atashinda hapa kwa idadi yote ya mabao, idadi yote ya mabao, yeye akashikilia bomba Misri, bado kashuhudia historia imeandikwa, na ni kitu ambacho Simba alishawahi kufanya kwa timu ya Misri mwaka 2003 walicheza na mabingwa watetezi Zamalek, walishinda hapa goli 1-0, wakaenda kule Misri wakafunga 1-0 kwenye penalti, Simba akapenya.
Yes. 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 Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yule ambaye alitolewa kipindi kile alikuwa ni bingwa mtetezi, ambaye tunaongelea sasa hivi katika ligi ya mabingwa Al Ahly ni bingwa mtetezi.
Ndio. Bingwa mtetezi. Ni bingwa mtetezi, yes.
Kwa hiyo inawezekana kwamba Simba anaweza kashinda hapa, akaenda kule akashikilia bomba akapita.
Yeah. Na tukirudi nyuma kidogo, wale ambao walihusika katika kikosi cha Simba wanamtoa Zamalek, na sasa kuna chembe chembe zimebaki ndani ya Simba.
Yes. Ndio. Zipo.
Zimebaki ndani ya Simba.
Utamuongelea Suleimani Matola alikuwepo kule katika ule mzigo, sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna Wakongo ambao wapo wanafanya kazi Simba behind the scene huko katika media tuwaone, lakini hao pia walihusika katika kuwatoa Zamalek kipindi kile, na historia ni mwalimu mzuri kwa sababu wanasema historia ina tabia kujirudia.
Ndio. Ndio. Katika lile yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo historically Simba wana uwezo wa kufanya lolote mbele ya Al Ahly, kwa maana matokeo yao ya hapa nyumbani na ugenini, lakini kuliko Simba ashinde 2-1 ama 3-2 itakuwa ni mbaya zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza surusu bao.
Ndio.
Kitu cha pili, kuhakikisha kwamba kila nafasi inayopatikana hata kama ni nusu nafasi Simba itumie iweze kupata bao.
Ndio.
Lakini kitu cha tatu ni kuhakikisha ndani ya 15 za kwanza, zile first 15 minutes, Simba apate bao.
Yes. Yes.
Wachezaji ambao watakaokuwa wamenunua kipindi hicho siku hiyo kupambana dhidi ya mabingwa wa Afrika klabu ya National Al Ahly.
Basi mimi nikushukuru sana Bwana George. Kwa hiyo wewe final say yako kwamba inawezekana kwenda nusu finali, timu kutoka Tanzania kwenda nusu finali inawezekana, na inawezekana finali ya CAF ikachezwa dabi ya Kariakoo.
Kwenye fainali ni mbali, kwa sababu sasa hivi tuko robo fainali, ni mbali.
Ndio. Ndio.
Nafikiri muda utaamua, lakini kuhusu timu kwenda nusu fainali, kwanza lazima tukubali huu utani wa jadi wa Simba na Yanga ndio chachu mpaka wamefika robo fainali, kwa sababu anachokifanya Simba, Yanga naye anataka akifanye hicho hicho, anachokifanya Yanga, Simba anataka afanye hicho hicho, kwa sababu huku mtaani mechi ya Simba na Yanga kila siku tunaicheza, tunacheza kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye mitandao ya kijamii, vijiweni, kila sehemu tunacheza mechi ya utani wa jadi.
Yes. Ndio. Of course. Na Simba anataka yes, yes. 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 Yes.
Kwa hiyo kufika nusu fainali kwa Simba inawezekana kama jinsi tunaona kueleza hapo, lakini kufika nusu fainali kwa Yanga pia na yenyewe inawezekana.
Yeah. Yes.
Aidha timu zote mbili zinaweza kuingia nusu fainali, na pengine tukashuhudia kwa siku zijazo dabi ya Kariakoo in CAF Champions League.
Yes.
Yote inawezekana.
Yes. Yes. George anamaliza kwa kusema hivyo kwamba inawezekana mwisho wa siku dabi ya Kariakoo kuchezwa katika CAF, it is possible kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe tuendelee kushikana na kuweza kuzisupport timu hizi ambazo zipo katika hatua muhimu kabisa, na ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kutoa timu mbili kwenda robo fainali CAF Champions League. Basi wewe na mimi tuungane pamoja kwenda kwa Mkapa siku ya Ijumaa kwenda kuwapa nguvu wachezaji. Tunajua Kibu Denis Kibu mkandaji, ule ukandaji wake atahamishia kwa Mwarabu. Alifanya hivyo alipokuja katika FL na amini atafanya hivyo katika Champions League. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa update mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.